Sawa kaka.
Mgeni, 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 mgeni,
Onje msisimko.
mgeni, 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 mgeni.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Umenena. Yaani wenyewe wanasema umelonga, Wazalamu wanasema hapo. Mimi ninachokitaka kitu kidogo tu. Yaani sitaki mambo mengi. Mimi ni Muislamu safi kabisa, thabiti kutoka moyoni. Ile nyumba ishakuwa haina huzu. Yaani yule pale ishatenguka huzu, haifai msikitini wala kanisani. Kwa hiyo ninachokitaka mimi ni malipo. Basi nataka milioni 25 tu basi. Sitaki izidi wala sitaki ipungue. Yes, kaipenda ile nyumba, nimuuzie moja kwa moja. Afanyie mambo yake ya haramu, awabake watu, awabake watoto wadogo, awanajisi watu. Yeye.
Kijana, umesikia anavyohitaji?
Yaani sio kumsikia hapa tu. Tangu huko tulipotoka nishaanza kumsikia. Lakini anatakiwa kuangalia maisha yangu. Mimi maisha yangu magumu. Mimi nimepanga chumba hiki kimoja. Nimekosa kupata hela hata ya guest. Ndio maana nimeenda pale katika jumba lako kwenda kumkafini huyu binti. Lakini ukweli kabisa ni kwamba nimekosea, lakini naomba msamaha. Naombeni mnisamee jamani.
We bwana, sasa unachonungunika nini hapo? Ha? Hebu nisikilize bwana. Hapo nimekusaidia hiyo milioni 25. Mwenyewe nauzaga pale milioni 50 kwenda juu. Kama unaona nyingi, nipeni karatasi niende mbele, niende polisi, nichukue RB, niende mahakamani nikafungue jalada. Basi tumalizane hapo. Naona mambo mengine hayawezekani.
Najua kufanya kitu gani wakati nakwambia kabisa wewe unajua huyu mwanafunzi. Mimi hapa ni mume wa mtu. Ili swali litakuwa kubwa. Wewe mwanamume mwenzangu nielewe. Mimi hili jambo naomba unisamee. Hii kwangu leo, kesho inaweza kaa kwako. Umeelewa kaka?
Kijana, mimi nakuomba twende tukaongee kwanza.
Ah, tukaongee faragha.
Tukaongee faragha kwanza.
Mwenyekiti, jambo linaongelewa hapa tukiwa wote. Anaulizwa swali, naulizwa swali. Sasa hivi mnainuka mnakwenda pembeni, mnaenda wapi?
Kumbuka hapa mupo kwa mwenyekiti, sawa? Na haki ya kutatua matatizo moja baada ya nyingine la kila raia. Sasa na haki ya kuongea naye ni ili unalifahamu?
Mnanitisha. Kumbuka hakuna mgambo hapa. Hakuna hata askari hapa. Haya, simuoni hata masalia hapa.
Mwenyekiti, subiri kwanza. Bosi, umeruhusu hizi two people ziende zikaongee pembeni?
Kweli hapa nina kijana. Umeambiwa abiria chunga mzigo wake. Wewe uko makini na mzigo, unandai. Achana nao. Waache waende. Kuwa na amani, kuwa free. Ah.
Salama upo.
Baba,
Atakukimbia.
Kaka, waache. Mimi mwenyewe nina vitu vingi vya kushirikiana navyo kwa kuondoka katika masuala ya usalama salama.
Kama hatufahamiani, unakuwa na roho mbaya, unakuwa na tamaa na pesa, unaacha utu mwanangu. Kumbuka kuna siku nja kunomba 500 ukachukua hela wewe mwanangu. Leo unanikazia kwa sababu ya tamaa. Hiyo tamaa hiyo mwanangu.
Hapa tunachotaka mzee, hiyo hela itatoka.
Wewe mwanangu kama unijui rafiki yangu unaishi na mimi katika maisha kama hayo ndugu yangu kweli.
Mgeni, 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 mgeni.
Mimi nimekuita huku nikiwa na maana. Lile jambo limekaa pabaya tena sana. Masuala yale si ya mchezo. Kwanza umeichezea serikali, yule ni mwanafunzi. La pili, wewe mume wa mtu, ili jambo likivuja umechafuka.
Tayari kashatimua michango humo. Kizazi fururu.
Huyo ndo Champo, mikiki yake hamuiwezi. Nyie watoto 2000, alafu yule kiboko yake mablichi. Champo alikuwa anaomba po.
La tatu, angalia ulichokifanya. Yule ana mjengo wake, ana haki ya kuzungumza chochote. Wewe umeenda kufanya. Sasa ili umelifanya sio zuri. Kuna uhitaji sahihi sana ndio upate salama pale.
Mimi hilo nalijua mwenyekiti. Lakini pia angalia unanisaidiaje mimi hapa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikusaidia, kumbuka. Nilikupigia kampeni sana kaka. Kwa hiyo naomba unisaidie ili jambo hili lisifike hivyo kama ninavyofikiria mimi, naona kana changanyikiwa.
Hapo hapo sasa sawa sawa. Na haki ya kukusimamia kwa sababu ulinipambania sana na najua umuhimu wako. Mimi bila wewe nisingekaa pale. Na haki ya kukusaidia. Nitaenda kupambana nalo kadri uwezavyo ili jambo lile likae sawa, lakini kuna bure ulambwi bwana. Mwanangu.
Sasa wewe unanisaidia saidiaje? Kwa sababu pale issue ni milioni 25. Na mimi milioni 25 ningangania yeye pale, mimi hiyo hela sina.
Onje msisimko. Niende zangu nikaongeze pombe mie.
Labda pengine nikauze kiwanja changu cha Mkuranga ndo nipate pesa ndo nitajua naanzia wapi. Lakini kwa sasa hivi alipo sina hata shilingi 100, ndo najaribu kujiuliza ataelewa nini yule, utamuelezaje mpaka aelewe?
Hilo niachie mimi kama mwenyekiti. Mimi nacheza kama Pele pale, mimi nitaenda kuongea naye kadri uwezavyo. Atakubali yule
Basi sawa. Kuja kwanza hapa kulikuwa na kiji 7,000 hiki. Ukizuia wewe, sawa mheshimiwa. Najua hii 7,000 nikikugea wewe utakuwa una nguvu ya kwenda kuongea kwa kauli nzito pale.
sana.
Kikubwa ni kunistiri tu mzee wangu. Nistiri babangu.
Hilo halina shida, hilo halina shida. Umesikia? Anaita.
Kweli hapo nimekumbuka na kugea 7,000 hata ila pikipiki sina kurudi nyumbani.
Itawezekana tu. Twende.
Bora ningempa 5,000. Ningempa 5,000 mimi mjinga sijawaza.
Mgeni, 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 mgeni,
Wewe Sonia, una nini?
Na matatizo ya tumbo. Tafadhali naomba nisaidie dawa,
Ngoja kwanza, ngoja subiri. Hilo tatizo lako huwa unatumia dawa gani?
maziwa au Flagyl.
Subiri, usijinyonge basi, usijinyonge sawa. Humu ndani mimi sina dawa yoyote. Ila ngoja niende pharmacy nikufuatie dawa sawa?
Fanya haraka.
mgeni, mgeni, mgeni,
Jamani, huyu ameshakubali kulipa hiyo milioni 25, yupo tayari, lakini jambo lake kasema moja tu, anaomba umwachie siku 7 atatekeleza hilo jambo.
One week. Wiki moja. Hapana. Hapo hapana. Akiwezi kutokea kitu kama hicho. Labda kwa kumsaidia ni siku 3. Aha, kwa sababu hapo kaja kwa mwenyekiti. Lakini tungekuwa katika njia zingine, sasa tuko mbali. Kwa hiyo cha kumsaidia hapa ni siku 3 tu. Na hapo nimekuheshimu mwenyekiti. Yaani nimetumia uzee wako, ukubwa wako. Lakini vinginevyo mimi ningefika mbele. Ama haiwezekani. Aende, usimbakaji. Kwani uone kambaka mwanafunzi huyo, kamshawishi mtoto mdogo, au unapindisha pindisha hapo, uone kama hiyo kesi ya kumpeleka mtu mbali
Chonde chonde, usinitaje. Usinitaje, narudia tena. Oho.
Yaani wewe unaniona kama vile mimi mtoto. Sasa mimi nikutaje kwa sababu gani?
mgeni, mgeni, mgeni,
Nimeuza ubaya kwa 5,000.
na akapigwa miaka 30. Lakini ni ubinadamu wangu ama kibinadamu nimetumia. Nimefika hapa na kuja kukusikiliza na kusema milioni 25 kwa sababu asipotee, asifungwe. Lakini kama hawezi aende, kwani ana faida gani?
Wewe kuna kitu unanitafuta mwanangu. Haki ya Mungu ninavyokuambia. Kwa sababu gani? Mpaka nimejipinda wiki moja, maana yake sio kama nina uhakika haraka haraka nitaipata, naenda kujipinda kwenda kuuza kiwanja changu Mkuranga. Sasa leo hii wewe unaenda kuniambia ati oh sijui siku ngapi, sijui nataka siku tatu. Siku tatu naitoa wapi hiyo pesa mimi?
Kumbe nyamu nijui.
Nyie nyamu nijue.
Yaani wewe sio sisi hatukujui, hata wewe mwenyewe hujanijua. Wewe mimi unijui.
We nani?
Lakini ungenijua vizuri mimi usingeniletea dharau. Wewe mimi unijui.
We nani?
Mimi chumvi nyingi hali usiupakue.
Unaleta jeuri. Mwenyekiti, mimi nimekubali wiki.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Ila nachotaka hapa, kwa sababu huyu kanionyesha ujeuri na naona uaminifu unapotea, nataka nimrekodi tena ambapo na wewe ukiwepo na shahidi yangu. Sijui umenielewa hapo mwenyekiti?
Sasa unafanyaje vitu kama
Kwani kuna ubaya?
Sasa wewe bwana mkubwa bwana, si ushanishuti kwenye mjumba kule, ushanishuti video nayo. Sasa mambo hata jamani, mambo yanakuwa nini?
Wewe ubishi unatokea wapi? Angalia kule.
Nakuomba jambo dogo tu.
Kiongozi, naomba nisisitizie hapo.
Naomba uni
Sawa? Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega ili tupate ushahidi ulionyooka na kunyooshea sura zao uzione vizuri. Ya kwake na ya huyu hapa. Zote uzipate clear.
Haya. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwarekodi. We bwana we, useme maneno haya kiufasaha. Mimi mzinzi nimekamatwa na mwanafunzi kwenye mjumba wa watu, nimeenda kuzini mchana kweupe, sijamwangalia Sumani wala Bakari wala Mwajuma, nimefanya uzinzi. Sema hivyo tu nipate ushahidi kamili. Jamani, kama mtaki basi mimi nataka niende mahakamani. Mwenyekiti, mtavuruga sasa hivi.
Haya basi basi basi. Aji basi basi.
Sasa ipataribika.
Naongea babangu, naongea. Majina naitwa Chumvi Nyingi ali usipakue. Mimi hapa nilikuwa na huyu mwanafunzi hapa. Nilikuwa naye kwenye mjumba. Leo tumejaa kwenye 18 ndio hivyo unakuta kama hivi nimejaa hapa kwenye 18 masela amenikamata masisela ni wauni. Lakini naomba jamani mnisamehe tu.
Sema mimi malaya.
Mimi malaya wa kulipwa.
Ah, inatosha.
Aibu. Hai.
We malaya vipi? Ulijua ni ya kawaida eh? Ameshakufuatia mchango. Huyo bwana wako yuko?
Mgeni, mgeni, mgeni.
Dadangu, naomba unisaidie. Dadangu, nakufa mimi.
Kitendo cha kulala humu ndani ni msaada wangu tosha. Koma tena ukome. Na akirudi huyo mwanaume wako, mwambie yule mwanamke uliokuwa unamdanganya alikuja tena, asije akanitafuta tena.
Mgeni, mgeni, mgeni.
Nakuchukia mbwa wewe.
Baby, ngoja ngoja.
Niache!
Mablichi.
Mgeni, mgeni, mgeni. Mgeni, mgeni,
Msala. Eti oi dada, kwani dada mimi kwani dada nimekufanya nini dada, mbona unaleta matatizo nyumbani kwangu? Mbona msaada wangu mwenyewe ndo unanitesa? Msaada wangu mwenyewe ndo unanitesa.
Mgeni, mgeni,
Mpaka nimechukua maamuzi ya kukuita kwa sababu nina shida. Na shida yenyewe kuna watu wameniletea unyonge mie. Lakini huyo mmoja ni mtu mmoja shobo mkondobo tu hapa hapa Uswahilini.
Hebu subiri kwanza. Huyo ni nani ambaye anakuchukulia wewe kinondo kitasa za mpunga? Nani anaita dharau?
mgeni, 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 mgeni.
Bosi, hebu msikilize kwanza kidogo. Wanasema siku zote bosi mfute jasho ili mkono uingie kinywani. Kiukweli mimi hili swala linanitatiza, afu swala la riziki linapokuja kwenye macho yangu afu mwisho wa siku linapotea tu vup. Nakuwa sielewi mzee wangu.
Ondoa shaka kijana. Sawa. Mimi na wewe makubaliano yetu, uende ukanifanyie kazi katika ile nyumba yangu.
Si yule pale yule jamaa yule aliyekuwa ameuziwa kiwanja na mzee Mtengwa. Yule mfupi kama nukta, yule bwana mkubwa amenifuma katika mjumba wake. Akaanza kuniambia, "Oh, hapa mimi siwezi kukuelewa mpaka nikuuzie hili jumba, inaonekana umelipenda." Akanirekodi kwa simu yake. Hiko ndio kinachoniumiza hiko. Sasa mimi ombi langu kwako, nataka uende ukamkabe, uchukue ile simu alafu niletee mie. Basi.
Lakini umeona kilichotokea mule ndani. Na uwepo wako wewe ni msaada mkubwa kwangu. Umeona kibaba kilivyoshiba kile, nisingeweza kukikokota peke yangu. Kwa hiyo uwepo wako wewe umenisaidia sana. Ondoa shaka, yani ondoa wasiwasi. Wewe bado upo kwenye mfumo, bado upo kwenye mchezo. Wewe kuwa kama golikipa tu, linda nyavu zisiingie goli. Kwa hiyo yani wewe unihakikishie katika kupambana katika ile swala kuja kutoa ushahidi, yani wewe ndio ushahidi namba moja.
Kumbe mwanangu kula kung'wenya mpaka unafumaniwa katika mjumba kicha wangu. Mimi nilijua kwamba mwanangu unakula ndizi alafu utumbo unatupa, alafu kumbe mwanangu unazingatia mpaka utumbo mboi.
Utumbo tu mdogo dogo tu.
Baridi, mimi nimekusoma umboi. Unanielekeza vipi katika mazingira yako ya hiyo kazi kwamba unakinda vipi, unamaliza vipi kama chizi mjomba?
Basi.
Okay, sawa, mimi nikuondoa wasiwasi. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Na hili swala lisikutatize kwa kitu chochote kwa sababu nipo pamoja na wewe.
Aha. Basi maagano labda nikwambie tu, wenyewe wanasema maagano nchi kavu. Mimi nitakupa milioni 2 katika milioni 25, nakupa milioni hizo 2, kwa sababu tena pale hatuwezi kujenga kama unavyoona pale, na hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tuache vile vile, tumuuzie yule yule bwegenazi. Yes, anaendekeza umalaya,
Mimi nilikuwa nataka hiyo kazi ukishaimaliza kuifanya na kugawa shilingi 50,000. Haina shida, natoa 50,000 mimi. Kisu kimoja.
Si unaona sasa? Yaani 50,000 unaona hela hiyo au sio? Kama unaona 50,000 hiyo hela ifanyie kazi wewe, yani kwamba iambie 50,000 nenda kafanye kazi hii, alafu uone kama hiyo 50,000 inaweza kafanya kazi.
anaendekeza kijoti, wanavalishana valishana nguo za shule. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba sisi tunafanyaje watoto wa downtown. Kwa hiyo tulie kwa kitu kimoja, usiwe na maneno maneno mengi, na usiwe na mchecheto mchecheto.
Mimi nakuelekeza mwanangu, kisela kiuni msela bubu tupa kule, au sio? Kinda 150. Kwa nini 150 omboi? Sisi tuko watatu ujue, au sio bwana? Alafu inakuwa kisela nini? Kila mtu anakufa ile na 50 50 ya kwake, zinakuwa zimekatika 53. Alafu ile dakika mwisho mjomba unataka kucheka na doli. Unataka kucheka na doli au sio?
Nikajua unatoa zote.
Tote vipi? Hebu jishikilie kidogo. Fundi, na kaka ofisini pale, angalia mambo mengine yatakuja. Tarehe izingatiwe. Tukutane kwa mwenyekiti.
Lakini usije ukaniambia milioni 2 afu mwisho wa siku ukanipiga bu ba.
Sababu ba vipi wakati wewe mwenyewe unajua mchezo wote? Na mimi nakutegemea wewe. Hamna kitu bila ushahidi.
Basi nakuamini.
Ah, haina shida.
Mgeni, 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 mgeni.
Nisikilize nikwambie omboi wangu. Kama hela hiyo hapo una basi na kazi yako yenyewe inakuwa ni mbengele mbengele tu.
Aje? Aje? Wenga mwe, kazi yenyewe iko wapi hapo yenyewe? Kazi 100,000 na 50,000 inatoka wapi sasa jamani? Nisikilize bwana. Umeelewa? Kama nyinyi mko wa zaidi ya watatu sio mbaya. Mimi nitakupa 100,000. Mjinga mie, mtagana saa 30 hukumu utazuia wewe, unakuwa unakula 40 mwenye mchongo. Umeelewa?
Fanya kazi haraka haraka tupate maisha.
Baridi. Mungu dereva, nimekusoma kicha wangu kwa sababu umeongea nikiwa pa 30 30 mimi nazima 40. Si unajua mimi mpata bure mzwa ushindi. Nimekusoma familia.
Mgeni, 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 mgeni.
Karibu sana.
Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu kompyuta.
Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka kwa i5 tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kibadi zake, mouse. Na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia. Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Umeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Hauna vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa Mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa Mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini sisi tuuze bei kubwa? Tunawapa tu bei rahisi kabisa. Umeelewa sisi?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa Mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, leblali kwa leblali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hiyo.
Aji usiwapige. Haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.